Okay, karibu sana kwenye Sinia. Nimekwambia nipo na Halima ambayo anaangaliwa katika muziki wa taarabu kwenye kipindi cha Ng'aring'ari, na hii wadau ndo wanamtaja na kwa sababu gani. Kwa hiyo leo mbele yangu nina Halima kutoka Nacharo Ladies Point, ambaye yeye hapa akija bwana sidilia saizi ngapi? Eti sidilia kama nina mzunguko mimi hapa hapa na saizi ngapi?
Eh, hapa 36H hapa.
Wacha kinakuwa hivi ng'ari ng'ari, mambo moto kabisa.
Kitu kinakuwa hivi. Eh, ng'ari ng'ari.
Yaani mtu anakuachelewa, unakuwa ushamjua kwa jicho tu, kifua chake ngapi kidogo, ukiangalia mzunguko mdogo huku, basi inakuwa mambo mazuri.
Mm, kwa jicho tu. Mzunguko. Eh, kapu kubwa unapata. Eh,
Ndio mambo yanacharo. Ukija hapa lazima utajua. Twende sasa katika sinia na muziki wa taarabu. Malkia wa Nguvu, si unaijua sana?
ndiyo. Ndiyo.
Yaani mno.
Mno.
Unapenda nini kwenye Malkia wa Nguvu?
Napenda kuona wale wanawake ambao ni mamalkia, kujua mambo ambayo wamefanya mpaka kutambulika kuwa malkia wangu wa nguvu.
Malkia wa Nguvu.
Ndiyo.
Sasa wewe katika muziki wa taarabu nakupa leo nafasi, taarabu inapanda, unapenda nyimbo gani na nyimbo gani?
Ndiyo. Napenda nyimbo nyingi sana, napenda nyimbo za watu wa kisasa, modern taarabu, napenda taarabu ya zamani, zote nampenda Patricia, nampenda sana.
Ndiyo, wacha we za zamani unapenda za nani? Patricia, mama wanjio, wapeleka salamu kwa yule wangu muhibu, ukifika mweleze mimi naumwa sana, si ndio?
Nampenda sana. Eh, sana, ndiyo.
Unaipenda na sasa hivi
Sasa hivi napenda nyimbo nyingi, napenda nyimbo za kina Khadija Kopa, ni yule wa zamani lakini sasa hivi pia yupo. Nampenda Leila Rashid, napenda sana.
Leila Rashid, unampenda sana.
Eh,
Nikwambia nichagulie malkia wa nguvu kati ya uliowataja, nitajie mmoja
Malkia wa nguvu wako wengi, lakini kwa mimi kwa leo, kwa mwaka huu nitamchagua Leila Rashid.
katika taarabu. Kwa nini Leila Rashid?
Nitamchagua Leila Rashid kwa sababu ameweza kuweka pamoja wananilii bila kuchanganya na kuwepo kusimama imara kama malkia kuhusu taarabu, mziki wake, familia yake na maisha yake, mwenyewe ameweza kuyaweka yakasimama imara bila kutetereka.
Kama ndoa yake. Ndio. Bila kutetereka.
Kama tumepata taarifa hapo nyuma, mume wake kuna muda aliacha muziki, kuna muda alirudi, lakini yeye aliendelea kusimama na endelea kuwa mama, akaendelea kuwa mama, akaendelea kuwa mke.
Ndio ilikuwa iko wazi. Akaendelea familia,
Kwa hiyo kwangu mimi ndio anastahili sana kuwa malkia wa nguvu.
akaendelea kuhudumia familia. Malkia wa Nguvu.
Ndio,
Na kiukweli Leila Rashid amemuona na wengi wametuma pia message. Leila Rashid ni mmoja ya malkia wa nguvu ambaye aliweza kupata matusi mengi kuna kipindi kwa ajili ya ukewenza, lakini bado akaendelea kustick katika ndoa yake, hakuteteleka.
ndio,
Lakini pamoja na kwamba watu
ndio.
waliongea sana kuhusiana na zile mke wake za ukeweza, lakini bado alipofariki mke mwenzie tukamwona alipata matusi sana alipoenda, lakini bado alienda na akalia, akafanyaje, akashiriki msiba, akakwambia kwamba siwezi kuacha kwa sababu ndicho kweli kitu kimeniuma.
Nyuma za uke wake. Na
Yale ilikuwa matusi ya mtandaoni.
ndio
Kwa hiyo hiyo pia imesababisha mwita malkia wa nguvu, na bado watoto wake yule mama anakaa nao kwa upendo.
imesababisha nimuone yeye ni malkia wangu wa nguvu. Ndio anawalea. Ndio.
Do, hongera sana.
Haya, asante.
Nyimbo gani ya Leila Rashid unapenda sana? Nina moyo sio jiwe, mengine nipunguziwe.
Ndio.
Nina moyo sio jiwe.
Mengine nipunguziwe. Sisi ni binadamu, yule ni mwanamke. Kwa hiyo kwa ujumbe huo, kwa mwaka huu wa kutimiza malkia wa nguvu, napenda kwa sababu yule ni mwanamke, watu wasiwe wanataki wanawake, tunyanyuane, naye ni mtu, ni binadamu, tusimtupie sana maneno mabaya.
Na mambo kwa sababu hata yeye ana moyo, mambo ya mwanzo.
Ana moyo.
Mimi nakushukuru, endelea kupiga kazi.
Aya, asante. Aya.
Nari nari.